Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Mwalimu Cathibeth William Nziku. Ni mwalimu wa neno la Mungu, nafundisha masomo mbalimbali kwa ajili ya kuwasaidia vijana, lakini hata hapa nipo katika ardhi hii ya Singida katika viwanja vya ushirika wa KKKT Ikungi mjini Singida kwa ajili ya semina ya siku 3 kwa ajili ya kuwasaidia vijana wetu mashuleni, lakini pia na wote wenye shida mbalimbali, ili Mungu akaweze kuonekana kwenye maisha yao vidhihirisha. Kwa hiyo tunazidi kumwomba nguvu za Roho Mtakatifu ili Mungu akaweze kuonekana na kudhihirisha nguvu zake na uweza wake kupitia hawa vijana na watu wenye shida mbalimbali, ili na watu wote ambao wanampenda Mungu wakapate kupewa nguvu zao na hizo nguvu zao zikapate kuonekana kwa jina la Yesu. Tawaombea wote watapokea udhihirisho huo ili ukawasaidia katika maisha yao. Kwa hiyo kila changamoto ambayo wanaipitia kwenye maisha ya watu mbalimbali, tupo kwa ajili ya kuwasaidia kuhakikisha kwamba kila mtu anapita katika njia iliyo nyofu, kwa sababu neno la Mungu ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 17 ule mstari wa 3 anasema uzima wa milele ndio huu, kwamba wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli, Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hiyo kumbe uzima wa milele unapatikana kwa kumjua Yesu Kristo. Kwa hiyo zile changamoto ambazo unazipitia kwa sababu tu haujamjua Mungu namna alivyo, hujajua Roho Mtakatifu namna anatenda kazi. Kwa hiyo tamani ujazwe nguvu za Roho Mtakatifu ili Roho Mtakatifu aweze kukusaidia na kukuvusha katika kila hatua ambayo unaiendea. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji unayenisikiliza sasa au unayenitazama sasa hii, uwe na nguvu ya kusikia, mtumikie Mungu, Mungu awe sehemu ya maisha kwako. Kwa hiyo tumia muda mwingi kusoma neno la Mungu, tumia muda mwingi kufanya maombi, kwa sababu pasipo maombi hutaweza kutoboa. Kwa hiyo kitakachoweza kukutoa mahali ulipo katika changamoto ambayo unapitia ni kumwomba Mungu ili akusaidie kukuvusha. Kwa hiyo mpenzi, ninaomba ufanikiwe katika mambo yote kama alivyosema waraka wa 3 wa Yohana ile mstari wa 2 kwamba mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote kama vile roho yako ifanikiwavyo na mwili wako pale kufanikiwa. Kwa hiyo unahitaji ufanikiwe kwenye mambo ya roho, lakini ufanikiwe kwenye mambo ya mwili pia. Kwa hiyo hakikisha kwamba ufanikiwi kwenye jambo moja, hakikisha unafanikiwa kwenye mambo yote. Ili uweze kufanikiwa kwenye mambo yote, hakikisha unamtegemea Mungu na Mungu anakuwa ndio ngao yako. Na kwa sababu umepewa mamlaka ya kufunga na kufungua malango na mafanikio au kila jambo umepewa kufunga na kufungua hapa duniani, kama vile neno la Mungu linavyosema katika kitabu cha Mathayo sura ya 18 mstari wa 18 kwamba nimewapa mamlaka ya kufunga jambo lolote tutakalofunga duniani na mbinguni limefungwa, na tutakalofungua mbinguni na duniani limefunguliwa. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji na msikilizaji, mtegemee sana Mungu. Funga kila malango, funga, usiruhusu vitu vikapita katikati yako ambavyo vinaharibu vision yako, ambavyo vinaharibu maisha, watoto zako, ndoa yako, maisha yako kwa ujumla, katika biashara yako ufanikiwi kwa sababu tu kwamba mtegemee Mungu. Mtegemee Mungu ili uweze kufanikiwa. Kwa hiyo endelea kumtegemea Mungu, usiache kuomba. Amen.